Guys, guys, guys. Afisa amekuja. Afisa, ni hapa. Afisa Gideon amekuja. Wacha confirm hii because OCS aliniambia in case of anything, juu mambo ya uchawi kwa sheria hajulikani. Afisa, vipi?
Yes, niko fiti.
Ndio hiyo hospitali?
Aha.
Hebu kuja tuambie nyinyi mnajuanga hizi vitu. Daktari tumemuita mara kadhaa amekataa kukuja. Lakini udemu ni mbaridi sana, nimemguza miguu ni mbaridi sana.
Amekataa kwa nini?
Anyway, I'm not a doctor. Hebu tuingie tuambie ni aje. Wanapigana kwani? Wanapigana.
Atanisaidia nini?
Hey.
Mimi unaniambia mambo zingine hata sijui.
Atanisaidia nini? Ananiambia aje ati nikate mkono yake aende
We,
Kata mkono
kunini
we, we, we.
yake.
kasusu.
Acheni kuargue, afisa amefika hapa.
Nini inaendelea hapa?
Acheni kuargue tafadhalini.
Si ati kuargue, unasikia kitu ananiambia?
Can you stop arguing?
Si mambo ya kuargue ama nini.
Nini inaendelea hapa?
Nimewambia kama hapana.
Unasikia ananiambia ati nikate mkono niende nayo. Kwani hivyo kama anajua si ukate mkono basi ukuje unitoe kasusu. Ndio tuanze kuangalia yo.
Wewe enda ukate mkono yake basi.
Kumaanisha nikikatia mkono itakuwa dawa yangu.
Sasa usiunguze uone vile usikie vile mguu iko baridi.
We, ebu, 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 ebu.
Aki si mu respect afisa tafadhalini. Stop arguing in front of
Ebu.
Yeye ndo respect dada yake mwenye amekufa. At least anafaa kuwa na some nini respect kwa huu hata
Ebu, daktari ako side gani?
Amesema ako busy, tumemuita mara mingi akuje.
Daktari amesema ako busy.
Hebu acheni nichukue nani?
Eh?
Hey, Jesus.
Hapana, mimi sijapata mtoto. Ingekuwa normal day nimetolewa, amenitoa kasusu na nimepata mtoto, haki ya Mungu hivi, ningekuwa na celebrate. Ningekuwa na celebrate vibaya sana. Hata ningekuwa nasema Mungu asante kwa Fei kukufa. Lakini sasa hivi because ameniacha na kasusu.
Najua sasa una celebrate, si mambo ya ati celebrate.
Na celebrate aje na ameniacha na kasusu? Amwambia kama amuke, kama ai amuke hiyo kujifanya amuke.
Nimekwambia uchukue mkono yake uende nayo kama una
Nauliza, mnashinda mkiargue, kwa nini mnaleta tena story na ushetani hapa? Anachukua mkono apeleke wapi na wewe? Eh?
Hai, afisa.
mimi amenifika mwisho. Ah, hizo maswali ananiuliza.
Nauliza, anachukua mkono apeleke wapi?
Afisa kwani rada?
Eh?
Eh? Eh.
Sasa tafadhali tu naomba tu nitulie nini? At least nione ni nini unafanya.
Ai, hii kitu isongi bro.
Songesha simu.
Debu hebu nisaidie kushika hivi. Usikie.
Haki ya Mungu hapa sioni. Yaani alafu kikwetu kishetani hivi kiamke walai. Mimi hapa mwezi nipata bro. Hey.
Ray, tulia bro. Acha maneno mengi.
Acha.
Bro, acha kulia.
Huyu hii ni kesi ingine hii.
Eh? Mbona funga afisa, hakuna hata light hapa.
Hii ni kesi ingine.
Tufungulie peke yake basi. Eh? Mbona funika?
Huyo saa hii
Eh?
hayuko.
Eh?
So hiyo ni kesi ingine.
Hati nini bro?
Huyo Faith, si ni Faith eh?
Eh.
Is no more.
Shit.
We, sasa ni nini? Sasa unajua hata ukilia hawezi fufuka, tayari amekufa. Simbo.
Sasa nimekuwa stuck na kasusu. Hope yangu ya sasa kasusu, yani aliona tu, yani yeye Faith kuconfess tu hata nitoe kasusu, yani mpaka hata, yani hata kukuwa hata na utu.
Akishakufa amekufa. Hii nini hapa inaitwaje?
Eh?
Hapa inaitwaje?
Hospitali.
Haina mtu.
Sasa hospitali huwezi utaja jina bro.
Yani hata na utu, yani alijua tu anaenda kukufa,
Acha nikuandikie jina. Kwani hujaona location afisa tafadhali?
yani alijua tu anaenda kukufa. Mtoto wenyewe nimeteseka, nimehangaika.
We, hebu toka hapo. Unajua hata ukifaa, hata ukilia, hata ukifanya nini hawezi akafuka. Na wewe huyu ni nani?
Eh?
Huyu ni nani kwa Faith?
Huyu ni brother yake. Alisema ni brother yake damu.
Hebu toka, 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 toka. Hello. Gari iko side gani?
Haya. Jesus.
Yani mbona mtu Brighton?
Hebu nimekupinia location.
Ya, hebu kuja na gari alafu kuje na itakuja na nini kama watu wawili hivi. Hope iko na mafuta sababu nini hapa tunaenda nini? Tunaenda city.
Shit. Guy.
So hebu harakisheni, hebu harakisheni.
Yaani tu mimi hofu yangu ni moja.
So
Nimebaki na kasusu na sijapata mtoto.
hebu acha nipigie mtu.
Mbona Faith ako mselfish hivyo? Mbona nilimkosea nini mpaka akufe aniache na kasusu?
Sawa.
Eh? Ananiacha na kasusu mimi. Ananiacha na kasusu. Yaani aliona tu hawezi kufa na amani akufe peke yake huko lakini ananiacha na kasusu. Alafu
Sawa, sawa.
anipei mtoto. Huyu ni mtu mwenye huyu ni mtu mwenye hata sifai machozi sifai kutoka nafaa tu kufurahia, lakini sasa ona.
Nataka acheni nichukue faili yake tujue nini, sababu lazima kuna chenye kilikuwa kinamsumbua ndio tuconfirm shida ni nini.
Eh? Ebu ongea na madaktari usikie wanasema aje tafadhali afisa.
Sawa.
Juu wao wanasema wako busy na wewe umesema ameaga.
Faili ya nini?
Please.
Wamesema wako busy aje?
Tumemuita huyu amewaita mara kadhaa wamekataa kuja. Mimi mwenyewe nimewaita wakaniambia wanashughulikia wagonjwa wengine.
Faili ya nini? Faili ni ya nini?
Sasa wewe nikuulize, kama huyu ni dadako venye amekuwa akisumbua watu pia unalia?
Amesumbua Joshua.
So hujui nini vitu zenye amekuwa akifanya?
Si mambo ilikuwa tusuluhishe. Niliomba Debra muongeze siku moja.
Mimi ndo nilikuwa namuongezea siku moja.
Sasa amuongezee siku moja, kwani yeye ndiye amemuua?
Twende hata maombi.
Mimi ndo nimemuua.
Nakuuliza, amuongezee siku moja, kwani yeye ndiye amemuua?
Si huyo daktari wa sijui ni mganga ama ni nini, alikuwa amempea siku
Mganga
So nikuulize, so bado nini unaamini story na uganga?
hata sijui ngapi. Si ni mwenyewe Debra alisema
nilisema wapi saa ngapi tukiwa na wewe wapi?
after jana kukataa kumtoa kasusu.
Mimi kwani mimi ndo niko na kasusu, si Faith ako na kasusu?
Hii story ya huyu na yeye venye anaongea hata haieleweki.
Amechanganyikiwa, ni kuchanganyikiwa.
Huyu hata si utapata hata hana ukona. Mbona watu wengine wako hapo watu wa kwao? Ni yeye peke yake.
Si uko na yeye, huyu ni sistangu, watoka nitoke.
Vitu anaongea ni irrelevant kutoka jana aziada up. Sistako hujui miaka yake.
Hello.
Ni sistako lakini hujui miaka yake. Hujakuwa hapa akinitesa. Sasa nikakwambia umwambie nitolee kasusu, hutaki kuni hutaki. Unaniambia nikate mkono.
Hapana, hutapita huko. Si nimekupinia location, uko na nani?
Ah.
Hapana, huko kwenye umepita ni mbali, rudi nyuma.
Mimi unajua tu ni kama ni hasira tu inanishika.
On your first turn utaingilia hapo.
Unajua kwetu wachawi wakiuliwanga watu wanasherekeanga. Wakikufanga watu wanasherekea.
Okay, sawa.
Sasa mimi nitasherekea nini kama nimebaki na kasusu na sina mtoto? Brighton.
Okay.
Si watu wakiuliwanga, watu kama wakiuliwa ushago tunafaa kusherekea.
Mimi nimechanganyikiwa eh.
Sasa ukichanganyikiwa na mimi nifanye? Juu pia mimi ninafaa nifanye.
Sawa.
Mimi ndo nimekuwa stranded na kasusu. Fate yangu ni gani?
Yeah.
Fate yangu Ray ni gani kutoka hapa?
Yeah.
Ray.
Yeah.
Fate yangu ni gani? Mbona pia hata uongei? Mimi
Uh-huh.
mwenye mtoto wa wenyewe.
Okay.
Washamwambia tu ameaga.
Okay.
Afisa, hata usinong'oneze.
Bweru si utoke hapo wewe. Aha. We. Sawa.
Mtoto wenyewe.
Tuone kama anatusaidia.
Hey.
Sasa nasaidia nini kama ashakufa? Si niyo Fei ashakufa.
Afisa maybe anaenda hiyo, si amesema sijui ni nini anaendea.
Wewe nakuuliza aje, mimi nafaa kusaidika aje kutoka hapa? Unasema kusaidia Fei. Mimi sasa ndo shida yangu ndo iko kubwa hapa. Huoni shida yangu ndo iko kubwa? Na ilikuwa kitu moja ihappen, either yeye amesi alikuwa amesema ataniua na familia yangu.
Kitabu ni nini afisa?
Yaani hata mtu ana hata familia. Hata mama yake ako wapi?
Kama si kitabu Bright.
Mama yake ako wapi?
Hata mimi nashangaa sioni hata mtu yote wa kwao.
Mama yake ako wapi? Hata mama yake hayuko mwenye alikuwa ananiambia mama yake amemfunza adabu. Mama yake ako wapi?
Eh.
Mimi nimebaki tu na kasusu.
Wameandika amekufa.
So kutoka jana hajakuwa akikula.
Labda brother yake ndo anajua. Si.
Yaani kuna maziwa iko hapa sijui ilikuwa inatumika for the maziwa, maji.
Hajakula chochote.
Ni maziwa ndio ulikuwa unakunywa?
Vitu zenye ziko hapa. Ujue hii ni nini yake. So hii inaenda na
Afisa, labda nikuulize, unajua mimi sijaelewa kitu ulisema.
tumalizia wenzangu wamefika hapa.
Si kitabu imeandikwa amekufa saa ngapi?
Fei, you mean amekufa?
Hii ni ripoti yake wakati alikuja hapa. Yaani ni faili yake in short tangu aletwe hapa.
Sasa alikufa saa ngapi?
Si imeandikwa alikufa saa ngapi?
Sababu naona but condition yake haijakuwa fiti sababu nikiangalia venye wamekuwa waki take over duty,
Nisaidie simu yako kidogo.
wenye wamekuwa waki take over duty hakuna pahali kuna any improvement ya kuonyesha hali yake iko poa. So hapa inaonekana kuanzia saa 6,
Afisa, hii ina credit. Afisa, nisaidie simu yako kidogo kidogo tafadhali.
kuanzia saa 6 hali yake ilikuja ikakuwa mbovu.
Afisa, tafadhali nisaidie simu yako kidogo. Hii hapa.
Simu yangu unataka kufanya nini?
Nataka kupigia mtu.
Simu yako iko wapi?
Ndio inatumia kurekodi.
Like mi nataka kujua alikufa saa ngapi ndo huyu asisema ati the moment nimekuja hapa ndo nimemuua.
Kulingana na ripoti yenye iko hapa, kulingana na ripoti yenye iko hapa, hali yake haijakuwa fiti.
Alikufa saa ngapi? Na mbona madaktari hawataki kutuambia oye? Babe. Babe.
Yaani?
Wewe Fei ni kama Fei amekufa.
Eh?
Ni kama Fei amekufa.
Ni kama like kama ni kama amekufa ama amekufa.
Ni kama
Nasema ni kama Fei amekufa.
Si ati ni kama amekufa.
Ni kama pia
Nakwambia
Eh.
Fei yule mwenye alikuwa na Debra
Eh.
amekufa.
Eti Fei?
Nakwambia Fei mwenye alikuwa na Debra. Yule mwenye alikuwa ameiba mtoto wa Debra.
Sikusikii.
Nasema aje?
Eh.
Ule Fei yule afkasi wa Mkamba na Mkisii mwenye alikuwa anasumbua kina Debra nini nini.
Eh. Eh.
Unajua amekufa?
Huyu anafanya nini?
Eh.
Wallahi tuko hospitali tumeconfirm hadi ofisa yako hapa amekufa.
Eh, anafanya nini?
Nimeshtuka.
Azikuwa anafanya pia hizo uchawi zake hapa.
Yai.
Hmm?
Si itakuwaje babe?
Na Debra kuna kasusu na mtoto hajapatikana.
Mi niko na kasusu.
Hii itatolewa kweli ama atakuwa hivyo milele?
Yete amekufa.
Walai mi hey, afisa ako hapa, Gideon ako hapa, kuna akina Ray, brother yake amelia.
Uko serious? Hmm?
Hebu nitakucall.
Babe, sikupati.
Nitakupigia. We, anipati huyo ameshtuka.
Hebu simu yenyewe.
Hey.
So kesi hii I think itakuwa kesi ya hii imeisha.
Sasa sisi tuende basi.
So saa hii sisi ndio tuna take over.
Afisa, mbona unasema like kuna take over? Si by the way kuna kitu sijaelewa.
Unajua the moment amekufa,
Ama ni juu ilikuwa involved na kesi.
the moment amekufa, si ni kumtoa hapa apelekwe mochari.
Eh. Na mbona hospitali wasimpeleke wao wenyewe?
Hakuna story ingine. Hospitali hawezi, the moment mgonjwa amekufia kwa hospitali, lazima wapigie polisi.
Eh. Eh.
Yeah.
Inakuanga hivyo.
Yeah.
Na wewe mbona umeamua kupigia polisi wewe?
Wao hawawezi wakatoka hapa wapeleke mtu mochari unless kama umekufia, tuseme ulikuwa kwa ambulance ukakufia kwa ambulance, inaweza kuwa nini.
Eh. Eh. Hebu ulize huyu jamaa. Bro, si usimame kidogo. Hmm?
Twende wapi?
Si sasa nachukuliwa mochari, city mochari vile ambavyo nimesikia. Eh?
Mtu mmoja alikuwa ameokotwa kwa barabara.
Si afisa amesema ama?
Kwa hii kesi imekuwa nini? Hebu tutoke, mtoke.
Twende twende Ray.
Si daktari alisema
Hebu toka, hebu toka, hebu toka, hebu toka.
Afisa unabaki hapa.
aliyekewa dawa.
Bro, aliwekewa sumu.
Eh.
Jamaa anasema ni sumu amewekewa.
Nani alimwekea sumu?
Hizi postmortem ikifanywa ni mama, simama, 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 simama.
Sasa hapa naye.
Simama utoke.
Baki hapa naye polisi.
Umeona huyu brother yake vitu alikuwa anafanya?
Hebu simama.
Eh?
Unaona.
Sasa nenda wapi?
Simama.
Niache sister yangu hapa.
Unasimama uenda wapi? Kwani unataka kwenda kunini kupelekwa mochari pamoja na yeye?
Sasa naye.
Hebu simama.
Hapa. Hapana naye. Bali niende mochari naye. Mimi nabaki hapa sasa.
Aish. Afisa si mwache tu.
Hebu toka.
Ai, anapigana na huyo jamaa hapa nini?
Utakaa hapa na wewe.
Hapana.
Kuna mtu ameacha simu zake hapa.
Hata nisi.
Ya.
Toka, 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 toka.
Acha nimwambie goodbye.
Utaenda kumwambia nini? Sio mtu hapo.
Acha nimwambie goodbye. Polisi.
Guys, acha nimalizie kitu hapa. Acha afisa deal na yeye.
Hello. Okay, sawa.
Guys, nita update maze. Wa? Hebu tuende. Ray tuende.